Hapa nimekuja na hii mashine inaitwa Industrial Robotic Arm. Yaani kwa Kiswahili ni roboti ya viwandani. Kazi yake inaweza kufanya kazi tofauti tofauti kutokana na kazi utakayoiassign. Inaweza ukaiassign ibebe mizigo. Maybe tunafanya production katika kiwanda chetu, tunataka ile bidhaa tunayoproduce ihame sehemu moja iende kwa sehemu nyingine, ambayo sehemu nyingine itaenda kufanyia process nyingine. Kwa hiyo mashine itatusaidia kubeba bidhaa yetu kutoka kwenye position number 1 kwenda position number 2 kwa ajili ya mchakato mwingine. Lakini pia tunaweza tukawa tumezalisha kitu, baada ya kuzalisha tunataka tukistore sehemu fulani. Kwa hiyo pia inaweza ikatumika kufanya hivyo. Kwa hiyo mashine yangu ina pati tatu ambayo ina base, ambayo ina rotate, ina pati ya pili ambayo ni inaipa movement ya up and down, lakini kuna hapo ambayo imebeba mkono ni gripper. Nimesukumwa kutengeneza hii robot kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunataka tupate uchumi wa viwanda, Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo viwandani hatuwezi kusema tuweke watu wawe wanahamisha vitu. Kuna vitu vingine ni weight, ni heavy weight, hatuwezi kuhamisha au kuna baadhi ya process tutashindwa kuifanya manual kwa watu na mikono. Lakini pia hii ni automatic, tumeiprogram kwa kutumia kompyuta, ni automatic, hamna mtu ana operate. Kwa hiyo tukitumia automation tuna increase rate of production kwa sababu kutakuwa hamna haja ya watu kuremote. Kwa mfano zipo ambazo mashine ambazo zinahitaji mtu a remote ya rotate, abonyeze sehemu ya kushika, abonyeze nini, kwa hiyo inakuwa haina accuracy vizuri, lakini hii ni automatic, inafanya kazi bila kuwa run na mtu, ni program inaendelea kwenye kompyuta ina run. Lakini pia umuhimu wake katika elimu kuna watu wanajifunza computer engineering, kuna watu wanajifunza mechatronics engineering, kuna watu wanajifunza computer science, kuna watu wanajifunza kozi mbalimbali zinazohusiana na kompyuta. Sasa kwenye kompyuta kuna vitu vinaitwa computer programming, kama sisi tulivyo program step by step. Sasa wanafunzi wengi wanajifunza hivyo vitu, lakini hawana pahali pa kuitumia. Kwa hiyo kupitia hii mashine tunaweza ikatumika for learning purpose. Kwa mfano mwanafunzi inaweza ikawa shuleni au mavyuoni, wanafunzi wanakuja ku practice, wanachomeka kompyuta zao, wana practice zao walivyofundisha program, kurun vitu, kurun motor, kurun nini. Kwa hiyo tunaweza tukatumia for learning purpose na wanafunzi wakapata access, kwa sababu tunaenda field ndio kujifunza kwa vitendo, lakini field pale hatuna access hauna access ya kubadilisha program ya kwenye mashine ya kwenye kiwanda. Hauwezi kuruhusiwa ubadilishe program, lakini unaweza ukabadilisha program ukarudisha ukabadilisha kwa program. Kwa hiyo tutapata watu ambao wapo good in practice. Ningependa kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa cha kwanza wametupa platform ya kufanya vitu. Kuna muda unaweza ukafanya vitu vizuri, lakini ukawa upo navyo ndani tu, hauna sehemu ya kuvipeleka, hauna nafasi ya watu kukunyanyua. Kwa hiyo kupitia wenyewe kwa kuanzisha matamasha kama hili tamasha hili la bunifu mbalimbali, tunapata platform ya kuonyesha tunavyonavyo, tunatangaza soko kupitia system tunavyozifanya.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.